Sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, na huzaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo wala wasio haki, hao ni kama makapi wapeperushwao na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya mwenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Baba, ipo furaha, lipo tumaini jipya ukimwamini Yesu. Sijakuletea habari ya dini, sihubiri habari za dini, ninahubiri habari ya Yesu. Yesu aliyetufia msalabani. Ndizo habari nilizokuletea upate kumwamini Yesu leo. Wewe uliyesema ya kwamba imeshindikana kuacha sigara, umesema imeshindikana kuacha pombe, njoo kwa Yesu leo, kiu itakata. Maana anasema ya kwamba mimi ni maji ya uzima, mwenye kiu na aje anywe. Maana ukianywa maji ya uzima hautaona kiu ya pombe tena, hautaona kiu ya sigara tena, hautaona kiu ya wake za watu tena. Ukimwamini Yesu kuna uzima, ukimwamini Yesu kuna ukombozi ndani yake, ambapo unakuwa huru, hautafungwa na shetani tena. Wewe ulienda kwa waganga ndio inakuwa mwisho, wala wale wanaokufuatilia hawatakusogelea tena, maana aliyo ndani yako ni mkuu kuliko wao. Walimbadilisha majina. Nitasoma Mambo ya Walawi sura ile ya 18 na mstari wa 22 nikianzia hapa. Biblia inaniambia usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Wewe mwanaume unapata wapi ujasiri wa kulala na mwanaume mwenzio? Unamgeuza kuwa mwanamke. Huo ujasiri unaotolea wapi? Ujasiri huo unaotolea wapi? Maana chanzo cha kuteketeza Sodoma na Gomora ni kwa sababu hiyo, lakini dunia leo inachukulia ni mambo ya kawaida. Umefanya mambo mabaya sana. Yamkini unasikia neno hili na wewe umewahi kufanya hivyo. Jioni ya leo neno la Mungu linakutaka ugeuke, uachane na uovu, uachane na kutenda mabaya ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Biblia inaendelea mstari wa 23 ikisema, wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni chukizo. Kuna wanawake leo hii wanafanya mapenzi mpaka na mbwa, wakizania ya kwamba ni superstar, ni umaarufu. Wanafanya video za ngono wakizania ya kwamba ni superstar. Lakini nikwambie ya kwamba ipo saa yaja, hukumu ya Mungu itakapowaka, ghadhabu ya Mungu itakaposhuka, hakuna atakayesimama mbele zake. Umefanya mabaya sana.
Mwanamke, umeacha matumizi yako ya asili, umeenda kinyume na matumizi yako. Mgeukie Mungu leo upate kupona, upate kupona na ghadhabu ya Mungu. Kuna watu wanasema habari za jehanamu ni za kusimuliwa, lakini mimi nawaambia ya kwamba jehanamu ipo, na kama uamini, endelea kutenda unayotenda, alafu siku ya mwisho ifike, ndipo utakapokuja kujua ya kwamba yale uliyoambiwa ni ya kweli, na ukaikaza shingo yako. Baada ya safari ndefu ya maisha ya duniani, kuna maisha mapya ya umilele, na maisha ya umilele yamegawanyika katika pande mbili, uzimani na motoni. Wale waliotenda mema na kumpendeza Mungu wataingia katika uzima wa milele, lakini wale waliotenda mabaya na kumpendezesha baba yao Shetani, baba wa uongo, baba wa dunia hii, wao wataingia katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mwamini Yesu leo ukaupata uzima wa milele. Acha kutenda mabaya. Usistadu wako utakusaidia, utazameni wako utakusaidia, bali ukiwa na Yesu wewe ni zaidi. Hakuna yeyote atakayeweza kusimama mbele za Mungu, bali ni yule mtakatifu aliyeishi kwa kutenda mema akiwa katika maisha yake ya hapa duniani. Mungu akubariki sana, na hili ni neno la jioni ya leo ambalo limekujia.